Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea exclusive interview tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na brother yetu hapa bwana Odemba, au sio bwana? Tupo naye hapa kwa ajili ya kujua mambo machache tu ambayo ulikuwa unatamani sana kuyafahamu kupitia mziki wa Bongo Flava. Mambo vipi?
Bwana fresh, inakuaje?
Kwema?
Ah, poa, karibu Maks Media.
Niko poa kabisa.
Nafurahi kukuona ise.
Hata mimi nafurahi.
Asante, karibu.
Uko wewe saizi mwanangu, naona una nawili.
Maisha, unajua ukifanya kazi kijana yoyote lazima unawiri. So niona ni kweli na nawiri. Ila hutokuja kuniona na kitambi kwa sababu kitambi kwangu mwiko.
Kwa sababu kitambi kwako?
Mwiko.
Okay.
Da.
Shemeji hataki kuwa uwe na kitambi.
Ah, cha nini bwana, nitapiga show moja hoi, sitaki mimi.
Okay. Sawa. Sasa leo bwana nimekutafuta, nataka tupate mawili matatu kutoka kwako kwa sababu ni moja ya watu ambao upo kwenye tasnia ya sanaa kwa muda mrefu sana. Unafahamu chochote ambacho kinaendelea kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye tasnia hii kiujumla ya sanaa. Tumeona Harmonize, Konde Boy kutoka Record Label. Kwanza kabisa amesema yeye hana record label, ana gengi tu, au sio bwana? Lakini pia ana ujio wa albamu mpya ambayo ameita jina la Mziki wa Samia, au sio bwana? Baada tu ya kusikia hilo, kwako wewe kama mwana sanaa, au sio bwana, unaopenda mziki, ulijisikiaje?
Mimi nimejisikia vizuri sana kwa sababu napenda harakati zake. Napenda harakati zake na alivyosema kwamba anataka kuachia album, nikaona ni kitu kizuri kwa sababu album kwa msanii ni heshima. Yes, na kama wenzetu mtu anapoachia album mzee sio kitu kidogo. Unapoizungumzia album unazungumzia kitu kikubwa, na maana ya album kwamba msanii naachia mimi leo album, bro, ni heshima. Heshima kubwa, sio ndogo tena, kubwa. Ambapo ukiangalia kwenye mziki sio kitu kidogo kwamba mtu anakaa na anasema bwana nataka kuachia albamu yangu. Lakini pia nimependa mjanja sana mtoto ameachia kwa jina kubwa la nchi. Kwa kumtaja mama yetu, nasema mama Kizimkazi. Mama yetu ni kitu kizuri na nimependa idea yake ni nzuri, na wale ambao walikuwa bado wameanza kulala kuhusu mama wanashtuka, lakini pia hata dogo yeye mwenyewe umeona kwamba ni acha tu tumpe heshima yake, amefanya kitu kizuri. Yes. Na umezungumzia mwanzo, umesema kuhusu kwamba nipo kwenye nani, kwenye tasnia muda mrefu. Mimi ni babu yao, pengine hata Harmonize huyu ambaye leo maarufu, mimi ni babu kwake kuhusu industry muda mrefu, industry ya music, industry ya film, niko nimepambana.
Muda mrefu
Kabla sijawa mwigizaji nilikuwa mwanamuziki, kwa hiyo karibu sehemu nyingi nimeonja. Nimeishi muda mrefu zaidi ya miaka 22 kwenye industry ya film na music. Sasa huwezi kunidanganya,
kwa unajua kile ambacho kinapikwa.
lazima nijue. Mi bro, hata nyimbo nikisikia hivi najua hii na mixing imekosa hiki, imekosa hiki, haijagongwa kinai. Yaani kuna vitu hapa kingetakiwa hiki, hivyo sikio pia ninalo la kusikia. Yaani ukiniletea makopo yako najua kabisa hapa beat haikufanywa mixing. Hapa sauti haijafanywa mixing. Umeelewa kitu? Naambia hapa muziki huwa kufanywa mixing kabisa, yeah.
Sawa. Sasa Harmonize amesema nyimbo zote ambazo zipo kwenye albamu ni kwamba amemuimbia Mheshimiwa Rais Samia, Mama Kizimkazi, au sio bwana? Amefanya juhudi kubwa sana.
Lakini navyoona dogo na target zake. Dogo na target zake. Sisi wenye jicho la mbele tunaona kabisa udogo ana target zake. Tunaweza kusikia dogo mbele huko labda akapewa hata kiti. Dogo mjanja huyu. Kila nikipima mimi naona kabisa huyu mtoto ana target zake.
Sasa hivi ni kipindi tunaelekea kwenye uchaguzi.
25 inaenda kutugusa mwaka kesho tu hii. Kwa hiyo anajiandalia mazingira mazuri. Tuwe tu wa kweli, anajiandalia mazingira mazuri, lakini pia asisahau kwamba mama anaangalia mchapakazi. Angalia umemwimbia, angalia we nini, mama anaangalia we kazi unafanya. Je, akikupa ile nafasi utaitendea haki? Maana bwana, kuongoza watu sio kuongoza mashabiki. Unajua hivyo? Yaani kuongoza watu hasa ukasema unaenda bungeni, unazungumzia, unatetea watu, alafu wanakupa budget, ile budget ikafanye kazi labda mradi fulani. Sio kama utakaa studio utaimba mziki mtu atafata tu kwa kuupenda. Umeelewa? Kwa hiyo pia watu watofautishe hapo. Kama unaweza kuwa na fans wengi haimaanishi kwamba wewe unaweza ukapewa uongozi alafu kaweza kuutumikia vile inavyotakiwa. Ndio maana uongozi ni karama nyingine.
Mziki una chuo chake cha kusomea, alafu uongozi pia una chuo chake, kwamba chuo cha kusomea nini? Uongozi. Si tumeelewana? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti pia hivyo aviangalia. Kwa kama alijitengenezea mazingira, baadaye aweze kuwa kiongozi. Maana nilimsikia akizungumza kwamba kama nitafaa naweza kupewa sehemu, akauliza kama kwa mfano unaweza mtu anataka akupe nafasi ya kuongoza kitu fulani, akasema kama anafaa naongoza. Nimwambie tu mdogo wangu kwamba kuongoza watu ni taaluma nyingine, halafu hiyo ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu anaiweka kwa mtu, na si kila mtu anafaa kuwa kiongozi. Wengine wanafaa kuwa burudani tu. Yeah.
Sawa, tumeweza kuona kwamba siku zote mtu msanii yoyote akitoa album huwa tunazichambua zile nyimbo ambazo zimetoka, lakini pia huwa zinahusishwa kwamba hii nyimbo amelenga kitu fulani, lakini pia hii nyimbo amelenga kitu fulani. Lakini kuna baadhi ya wachambuzi ambao wanaweza kuichambua, ikiwepo hata wewe unaweza kuichambua nyimbo kwamba hii hapa amezungumzia kitu fulani. Lakini pia kwa sasa hivi tunamuona kwamba amebezi kwa Mheshimiwa Rais. Tuone kwamba kuna target fulani hatutamuhusisha kwamba huyu sasa hivi kwa vile ameshazungumzia Mheshimiwa Rais na ule ulimwamba fai wake utakuwa umepungua.
Hapana, hapana. Kama nilivyokuambia, unajua watoto bwana wana target. Afu Harmonize mimi simwamini. Kwa nini simwamini? Kwa sababu majuzi tu ametoka kutangazia anataka pigana na Mwakinyo. Ndindi akavuma. Yaani nachogundua Harmonize anapiga target za kaka yake. Yaani hataki kupoa kwenye mtandao.
Kwa sema nataka kuacha kabisa muziki.
Yeye ambia, alafu kama hivyo ambia albamu yake sijui ya mwisho, sijui kaongea nini, alafu baada hapo hatakuwa anatoa album, sijui atakuwa anafanya nini, atudanganya danganya kama watoto. Yuko wapi mzee Yusufu? Akasema siimbi tena mziki, lakini akarudi. Yuko wapi brother JB? Akasema siigizi tena kitu, tunamuona anaigiza. Kwa hiyo tutania akili yetu. Kwa dogo haiwezi kumshusha, haiwezi kumnani. Yaani kikubwa mimi nafikiri tunatakiwa tu kuheshimu anachokifanya kwa sasa. Kwamba target yake ni hiyo, basi tuiheshimu tu. Basi.
Sawa. Kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize, unampa asilimia ngapi kwamba ameona jicho la mbali kama ambavyo umesema, lakini pia labda huenda kuna heshima fulani ambayo inaitaka kwa lazima?
Hapana, kwa sababu hata kataka heshima kwa lazima, hawezi kuipata heshima kwa lazima. Na imani na viongozi wangu wa nchi, na imani na Mama Samia Suluhu Hassan, nina imani hata washauri wake, na imani na waziri mkuu, na imani na makamu wa rais, na hata wabunge na mawaziri wengine. Hawawezi kuweka tu mradi mtu, na wakimweka jua kuna sababu. Hata katika uteuzi watu wanamlaumu tu mama labda anateua kitu fulani, lakini nizungumzie kwamba hafanyi yeye tu kama yeye kwamba anajiamria. Ina maana alikaa na kabineti yake, wakatafakari, wakamtafakari huyo mtu kwamba huyu mtu anafaa kupewa ile nafasi na inamfaa, anaweza kaifaa vizuri, ndipo anampa, hawakurupuki tu. Umeona kitu? Kwa hiyo niseme tu, hata ajipalilie vipi, kama hatakuwa na sifa hizo hatakuwa na sifa. Nitazungumza, sintomtaja mtu. Kuna mwanadada mmoja alikuwa anataka pewe kitu fulani, cheo fulani kwenye CCM. Naelewa? Aiongoze CCM baadhi ya vitu, sio kuwa rais hapana, ila kuna nafasi atakiwa apewe. Lakini viongozi wakamshauri kiongozi, hawezi kutushauri huyu mvaa uchi. Hawezi kukaa huyu labda akamshauri akafanya hiki akafanya hiki akatuongoza huyu mvaa uchi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu viongozi wetu wako makini, na hata kiongozi mkuu naye hawezi kufanya yeye, anawashauri. Sema hapana, huyu sifa yake si nzuri. Mbona tunamzungumzia Jokate? Jokate sifa yake ni nzuri, na ndio maana ukuta amepewa uongozi. Kwa hiyo nina imani pia hata kwake yeye akajitengenezea mazingira, hawezi kupewa uongozi kwa sababu amejitengenezea mazingira, ila sifa ndio itamfanya apewe nafasi. Kwa hiyo viongozi wetu achagui mradi tuwe maarufu, sijui umemsifia sana kiongozi, uwe hivi na hivi. Wanaangalia, je, una talanta ya kuweza kuongoza watu? Pili, una elimu ya kuweza kuongoza watu? Tatu, una sifa. Unaweza ukawa na elimu sawa, ukawa na talanta, lakini sio na sifa pia ya kuongoza watu. Kwa hiyo hivyo anavyo, akiwa navyo basi inshallah tunamuombea aende.
Inshallah.
Sawa. Kabla hajatoa hiyo album ambayo anataka kuitoa hivi karibuni, lakini pia alikuwa na nyimbo yake ambayo inaitwa Disconnect. Au sio bwana? Ni moja ya ngoma ambayo imechezeka sana, ameimba mapiano. Umeisikiliza, umeionaje?
Nyimbo zao ni nzuri, nyimbo yao ni nzuri kwa sababu hajaimba mwenyewe, ameimba na Mario. Mario mnaita Mario. Mimi nimekuwa mshabiki mzuri sana pia kwenye nyimbo zake Harmonize, lakini sintokuwa mshabiki mzuri akiingia kwenye siasa, ila kwenye nyimbo dogo anaimba na nilikuwa namuona mbali sana, na watu ambao walitakiwa au nilikuwa nawaona kesho na kesho kutwa watakuwa wanamsumbua Diamond kama wanavyomsumbua saizi ni Harmonize. Lakini kwenye siasa sitaki kabisa, yani simuamini, yani sijajua moyo wangu, simuongelei mtu, moyo wangu hamuamini kwenye siasa, lakini kwenye upande wa music naamini sana, anafanya vizuri, nyimbo yao ni nzuri, ameimba yeye pamoja na Mario, ni ngoma nzuri bali japo walienda kupandikizia kwenye nyimbo ya kaka. Kaka ametoa nao wakatoa. Watu wanatafuta vita, alafu vita kwa mapanga. Angalia tu vijana wapambane, wanamchokonoa bro. Walijitahidi kuzimisha, lakini naye bro ni mzoefu. Angekuwa ni mjinga mjinga alianguka. Japo nyimbo zao wote nzuri, yeah, walianguka, lakini nyimbo yao aliyoimba na Mario hii ni tamu. Ni tamu sana.
Nimeona kwamba Komasava ya babake kama ambavyo umesema imepenya.